Serikali imewasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ambapo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango wakati wa uwasilishaji wake ametoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo kuongeza baadhi ya tozo, kufuta tozo kwenye baadhi ya bidhaa na kubadilisha baadhi ya sheria ikiwemo sheria ya usalama barabarani sura namba 168. Ikiwa hii ni bajeti ya nne tangu Rais Dr. John Magufuli aingie madarakani, kiasi cha shilingi trilioni 33.11 ndicho ambacho kitatumika katika mwaka wa fedha 2019-2020, huku bajeti hii ikitajwa kuwa ndio bajeti ya wananchi. Je, wananchi wenyewe wanazungumziaje mapokeo ya bajeti hii?
Bajeti hii nimeipokea kwa mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, bajeti kidogo wanasema ni ya wananchi. Na mtazamo wa pili, naona hizi bajeti zinakuwa kama ni zile zile za miaka yote ambazo zinazosomwa, alafu zikishasomwa inakuwa utekelezaji hauji vizuri kwa wananchi. Kwa maana wananchi wanakuwa wanabaki na maisha yao yale yale magumu. Kwa maana inakuwa faida ya bajeti bado wananchi hatujaifahamu vizuri. Kwa sababu maana ya bajeti ina maana kama kulikuwa wewe unaongezeka kwa shilingi 20,000, basi wewe unaongezeka la shilingi 10,000 iwe 30,000. Ina maana bajeti ina maana unapanda na uhalisia wa uchumi unapokwenda. Sasa uhalisia wa uchumi wanasema kwamba ni 7% ama asilimia 0.6 unapanda. Lakini uhalisia kwa wananchi maisha yao ni magumu.
Kezo ya kuongeza tozo katika leseni za magari kutoka shilingi 40,000 kwa kipindi cha miaka mitatu hadi shilingi 70,000 kwa miaka mitano ni moja ya hoja iliyozua mjadala miongoni mwa wananchi na madereva wenyewe. Lakini nini maoni yao kwenye pendekezo hili?
Labda kibajeti zaidi wameona wataongeza mapato, lakini kwa sisi kwa muono gharama itakuwa imezidi. Alafu muda pia ni mrefu, kwa maana miaka 5 mtu hawezi kushindwa kujikusanya kwa shilingi 70,000. Lakini muono wa kiusalama pia sidhani kama wameangalia sana masuala ya kiusalama, kwa sababu kummonita mtu ndani ya miaka 5 ni miaka mirefu sana, ambayo sijui kama wameboresha mfumo wa leseni zenyewe kwamba zitakuwa kwenye system ya namna gani ambayo ukifanya labda kosa unaweza kumonitiwa sehemu yoyote utakapokwenda labda na kuweza kukudhibiti.
Licha ya Waziri Dr. Mpango kusema serikali imefuta tozo 54 zinazotozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea ili kuondoa urasimu kwa wafanyabiashara, wapo ambao wanaona kuna maeneo kama sekta ya afya yalipaswa kuangaliwa katika bajeti hii.
Wangepunguza katika mambo ya huduma ya afya, mimi kidogo ningeona hapa serikali imetutendea haki, kwa sababu huduma ya afya ni gharama zake zipo juu. Lakini nimeangalia sijaona hata sehemu ilipopunguzwa huduma ya gharama ya afya.
Hata hivyo, serikali imeainisha vipaumbele vyake vinne katika bajeti hiyo ikiwemo kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji na kumalizia miradi mikubwa inayoendelea hapa nchini. Tayari mpaka sasa nchi za Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda katika ukanda wa Afrika Mashariki zimewasilisha bajeti yake kwa mwaka wa 2019-2020, huku bajeti ya Kenya ikiwa ni mara mbili ya bajeti ya Tanzania, wakati Uganda ikitarajia kutumia kiasi cha dola bilioni 10.9, karibia trilioni 25 za Kitanzania, na Rwanda yenyewe ikitarajia kutumia shilingi trilioni 6 za Kitanzania. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.